Alafu atambue kitu kimoja, asiseme ni bora katika barani Afrika, klabu ambaye imeingia mara nyingi kwa adui anayeongoza ni klabu ya Yanga Afrika. Ni mtu ambao ametengeneza nafasi nyingi, ni Yanga ndo anaongoza kwa kutengeneza. Mimi nirudi kwenye swala moja la kuhusu wachezaji wa kigeni kupewa uraia. Mimi wachezaji wa kigeni kupewa uraia naunga mkono kwanza, kiasi kwamba nipongeze serikali kitendo hicho kama imeona mbali. Kutokana na nini? Ukija ukiangalia hata timu ya taifa ya Ufaransa ni 99% ni wageni. Umeona? Ni watu wachezaji wa kutoka barani Afrika walio wengi ni wageni. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwa kweli kwa kitendo hicho serikali kama itaamua kufanya hivyo, mimi mwenyewe naiunga mkono, iwape uraia wale wageni, ili kiasi kwamba hata sisi wenyewe katika timu ya taifa tuweze kufika mbali, kwa sababu ukija ukiangalia asilimia kubwa hata wakina Lukaku wenyewe wale ni asili yao ni Wakongo wale, lakini walichukua uraia wa Ubelgiji, wanachezea timu ya taifa ya Ubelgiji, unakuta timu ya taifa inafanya vizuri. Kwa hiyo kiasi kwamba serikali kwa hilo swala hebu liweze kuangalia kwa mapana zaidi, kwa sababu na sisi tuweze kufika mbele, tusonge mbele katika timu yetu ya taifa. Kwa kweli kwa hilo tu mimi mwenyewe naunga mkono na naipongeza serikali kama inaamua hivyo kutoa uraia kwa wachezaji wa kigeni. Kwa kweli mimi mwenyewe naunga mkono na naunga mkono kwa kweli kabisa, iweze kuendelea hivyo na iweze kusapoti ili tuweze kufanya vizuri katika timu yetu ya taifa, kwa sababu siku zote timu ya taifa haifanyi vizuri. Kwa hiyo kama itafanya hivyo basi kwa kweli nitaipongeza, kwa kweli itakuwa imefanya vizuri zaidi kwa hilo.
Wewe hapo bro unasema.
Na mimi hapo hapo kuhusu swala la wachezaji ambao sio raia wa Tanzania. Kikweli Tanzania tuna wachezaji ambao wapo nje ambao wanaomba uraia kujiunga na timu yetu ya taifa. Inamaanisha uraia pacha. Kwa ni kwamba naomba serikali iruhusu hilo swala. Maana wachezaji wapo ni wengi sana. Mfano mzuri ukimwangalia yule Yusuf Poulsen anachezea RB Leipzig. Yule jamaa mamake ni Mtanga. Simenielewa bro? Kwa hiyo inafanyaje wachezaji kama wale kuwavuta? Lazima uweke utaratibu ambao ni mzuri wa uraia pacha. Kikweli tutafika mbali sana kama serikali ikiruhusu hilo swala.
Unajua kuhusu uraia pacha inatugea faida sana kubwa mno, kwamba unaona sasa hivi kuna wachezaji wengi wa Tanzania kwanza wapo kama Spain, kuna mchezaji mwingine ipo Ufaransa, wote wa Tanzania hao. Kwa hiyo hii swala la uraia pacha bwana, nilikuwa naomba Mama Samia yani asione uvivu, yani kufikiria sana kwamba kwa nini wachezaji tuwaruhusu. Mimi nilikuwa naomba kama mimi binafsi tuwaruhusu waje, kwa sababu mchezaji akishacheza nje, mtu anacheza Ufaransa, anacheza Spain, akiwa Bongo hapa anaweza yani akikaa hata na Kibwana Shomari anaweza kumfundisha kitu, yani Kibwana anaweza kujifunza kitu kwa mtu aliyotoka nje. Unajua anakuwa experience kubwa. Hata Samatta unakuta Samatta yupo uwanjani, yupo Msuva, yupo nani, lakini wanakuwa hawana experience kubwa kwa sababu wanaocheza nao huku wanacheza ligi kuu, wanacheza FA, wamemaliza. Ushaelewa? Lakini kama watu waliocheza Ulaya ambao wanakuja wanataka kusupport Tanzania, na sisi baadaye sisi tunategemea tushiriki kombe la dunia. Hawajawahi kushiriki hata siku moja. Kila siku wanashinda wa Morocco sijui nini wanashiriki. Sisi tunatamani hata siku moja Tanzania na sisi tuangalie timu ya taifa ipo kwenye kombe la dunia. Unajua? Tukija kurudi kwenye Usimba na Yanga au bwana, hawa kwanza gusa achia urudi Tanzania washarudi. Sisi sasa tunapiga ubaya ubora kwenda mbele. Kama nilivyokueleza bwana Faza. Mara ya kwanza nilikwambiaje Simba anaenda kuchukua ubingwa. Naendelea kukuambia tena, Simba msimu huu shirikisho anabeba yeye. Yaani ukiona ndio maana mechi ya juzi nimejitahidi nicheze nikae nafasi ya kwanza. Ushanielewa? Ili nianzie ugenini. Na maana yangu. Siku ambazo nilikuwa natoka kwenye robo, nilikuwa naanzia hapa. Ushanielewa? Nikianzia hapa unakuta mtu anakuja hapa anang'ang'ania anatoa sare, nikienda kula ananipiga kimoja, sipo. Kwa sababu maana kwenda kuanza ugenini, mimi nakuhakikishia brother. Tukija kufika kwenye nusu finali naomba tena urudi. Nitakwambia kitu. Yeye anakuambia iko tayari Simba kuchukua ubingwa msimu huu shirikisho.
Na mimi naweza kupiga watu wote pale.
Sasa hii Zamalek ndo mkubwa ambaye yani sasa hivi kwenye ambao tupo sisi Zamalek mimi anafuata, anaanza Zamalek ndo anafuata Simba.
Ndio tupo wakubwa tu.
Zamalek.
Kwa Zamalek mwenyewe anajua kabisa mimi nishai kumpiga nusu finali ujue. Finali kabisa, nisha kumgonga. Kwa hiyo sasa hivi hata mwenyewe yani anajua kipango na Simba shida. Kwa hiyo mimi nikimpiga Zamalek tu, mimi mkubwa ni Zamalek. Nikipiga Zamalek mwenyewe naomba sasa kuanza tu kwenye robo finali nianze na Zamalek. Nianze kumpiga ili baki peke yangu. Mimi kwanza namshukuru kwanza Ahmed Ally. Ahmed Ally kazi anayofanya, Mwenyezi Mungu amzidishie, na nashukuru wachezaji wa Simba kwa kazi wanaoifanya. Mo aendelee kuongeza hela na kuwapa moyo, kuwapa bonus wachezaji ili waweze kupambana uwanjani. Kusema kweli kwa sasa hivi Simba na yani hata kama uko nyuma huko akina Chama nini walifanya makubwa, lakini kwa sasa hivi mimi naona Simba kufika mbali sana mno. Mno.
Bro, mimi naomba nirudi kwenye swala la kitaifa. Kikweli serikali yetu katika swala la michezo ipo nyuma sana, jambo ambalo linasababisha mpaka leo ukiangalia kama timu yetu ya taifa haifanyi vizuri. Unajua, inabidi ujenge misingi mizuri kwenye soka, inabidi ujenge misingi mizuri kwenye soka ili mradi upate kupata faida ya timu ya taifa. Tanzania bado kiukweli, serikali yetu bado haijafanya hivyo, inabidi ifanye hivyo, itengeneze academy mbalimbali ambazo zitasaidia kukuza vipaji. Kiukweli vijana wengi wana vipaji sana hapa kwetu Mabwepande, wapo wengi sana vipaji vya hali ya juu, lakini wanafanya nini?
Kenda uwanjani. Unaona kama mimi hapa anacheza mpira.
Wanacheza mpira lakini hawafanikiwi kwa sababu hakuna mtu wa kuwanyanyua, na vipaji vya hali ya juu kiasi kwamba wale watu ukiwachukua na ukawapeleka katika academy mbalimbali watafanya vizuri na watazalisha wachezaji wazuri sana ambao watakuja kusaidia taifa la kesho.
Neno lako la mwisho kwa siku hii ya leo.
Mimi naomba serikali itie mkazo, yani ijenge academy nyingi za soka hasa mashuleni, vitu kama hivyo. Kwenye timu hizi waongee na viongozi wa matimu, timu kama Simba na Yanga, Azam, waendelee kuboresha wachezaji ambao baadaye watakuwa kimbilio letu katika taifa letu, ambao watatusaidia baadaye.
Sophie.
Shukrani sana bro, neno lako la mwisho hapa kabla hatujatamatisha kila kitu.
Mimi nasema kwamba kuhusu swala la kitaifa mimi nilikuwa naliombea hapo Mama Samia kwa sababu yeye ndio kila kitu, yeye ndio anapitisha kila kitu. Tuko tunaomba yani hilo swala, mimi kama mimi Abdalla, mimi naomba asirudi nyuma. Angalia wachezaji ambao ni wazuri, ambao watakuwa na vipaji, ambao wanaweza kutufundisha Watanzania. Ambao yani unajua unaiga mtu kwa kulingana mtu kwa kitu kizuri ambacho anakifanya. Kwa hiyo aweze kuwapa watu ambao wanaweza wakafanya wakafundisha Watanzania mpira na yani professional. Yani nikisema professional natolea mfano kama Ahoua, ushanielewa, muona kama Ngoma anavyocheza, muangalie Debora Fernandez anavyocheza.